Hauoni kwamba chanzo ni ile dawa ambayo wewe na Ratifa mlienda kumwaga kwenye ule mji wa mama mkwe wake na Ratifa, mama Alexi, Bibi Kambili?
Yeah.
Hamuoni kama ninyi ndio chanzo kikubwa cha haya yote kutokea, wewe na Ratifa?
Na ndugu yangu mwandishi bwana, mimi nafikiri ile dawa haikuwa mbaya kwa ajili ya labda kumzuru mtu. Ile dawa ilikuwa ni kama vile kinga, yaani kuonyesha kama kuna mtu anafanya ubaya kumfanyia binti wa dada yangu Ratifa, basi itamkamata ile dawa. Na kama hakuna, kama yule mama hafanyi jambo lolote baya, basi haitamzuru. Lakini tumekuja kugundua kwamba yule mkubwa kidogo, naweza nikasema kwamba kingunge, sijui tumie kwamba yuko sawa sawa, Si mwepesi mwepesi, ni mtu ambaye ni mzito.
Mjanja.
Kwa hiyo na ndio maana kwamba tumeamua kwamba tuhamishe majeshi tuelekee kusini mwa Tanzania huko Liwale kwa mdogo wangu tukafanye kazi, kwa sababu kazi yake sio nyepesi, kazi yake ni nzito. Yule mama si mtu wa masiara masiara. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi ya ziada ili tuweze kunusuru maisha ya huyu.
Lakini mjomba, baada ya ninyi kutoka, sisi tulishuhudia anamwaga maji ya baraka.
Na ya baraka.
Na yale maji bana, nahisi kama ndiyo yaliyozaa haya matatizo ya Ratifa. Wewe ulijua kwamba amemwaga maji ya baraka?
Yale sio maji ya baraka. Ile lugha tu. Yale maji ni mazito sana.
Lakini sisi tuliona maji bana, maji yanamwaga kabisa.
Wewe unaona maji, lakini nikwambia kwamba yale maji hayakuwa maji. Ni maji tu kwa mtazamo unaona ni maji. Lakini yale maji hayakuwa maji kama maji.
Lakini alivuka ile dawa yenu sasa baada ya kumwaga maji.
Ndio nakwambia, ndio maana nikakwambia kwamba yule mama sio mtu mwepesi.
Alivuka, akaenda, akarudi.
Ni mtu mzito. Na kama ni mtu mzito, ni yupo ngangari. Lakini yule ungangari wake kama nilivyokuambia kwamba yeye ameuwasha moto kwa mafuta ya taa. Sisi, mimi nauwasha moto safari hii juu yake yeye kwa moto wa petroli ambao hautazimika. Mbele kwa mbele, liwalo na liwe.
Sasa labda utuambie umejipanga vipi kuweza kumkabili kidogo, unaweza ukatupa dondoo.
Kukabili, kujipanga ni kwamba nimejipanga, tunakwenda kufanya mambo yetu. Tutakayo kwenda kufanya kule mara tu tutakapofika, tutakapojadiliana na bwana mdogo, tutakapoanza kazi na bwana mdogo, kwa sababu bwana mdogo yule kama nilivyokuambia yeye elimu yake ni kubwa zaidi. Maana elimu wote tunasaidia, tunazidiana. Yeye yupo juu kidogo kielimu, na anasema kwamba mambo yote yatatumika, mambo yote. Yeye anasema kwamba kuna mambo yote itatumika, elimu twibi, yani ya kitabu itatumika hata huko kwenye mizizi, ili tuweze kunusuru maisha ya huyu.
Kwa hiyo lengo ni kunusuru maisha ya Ratifa.
Ya Ratifa.
Lakini sio kumkomoa mama mkwe wake na Ratifa.
Sisi tunamtengeneza Ratifa. Lengo ni kumnusuru Ratifa ili arejee katika afya yake nzuri. Aweze kufanya shughuli zake za kila siku, aweze kumudu kuwalea watoto wake, afanye shughuli zake kwa ujumla. Ila atakayetaka kama atarejea mtu yoyote kumfanyia tena mabaya, hiyo tena haina ngoja ngoja hiyo.
Sasa hapo hapo umesema kwamba lengo ni kumsaidia Ratifa. Endapo ikitokea mama mkwe wake na Ratifa naye akipata matatizo kidogo, tukutafute wewe.
Endapo kama atakuwa amepata matatizo, amepata matatizo kwa ubaya wake, kama atarejea kumrejea kumfanyia ubaya yule, hayo kweli atapata matatizo. Atapata matatizo. Sisi hatuendi kumfanyia ubaya yeye, bali sisi tunachokwenda kumnusuru maisha ya Ratifa. Sasa lakini kwa jinsi ninavyofahamu kwetu kusini, kile tutakachokwenda kukifanya na huyu akiponya, kama kuna mtu atataka kurejea kumtaka kumrejesha tena kule alikotoka tulikomtoa, hiyo ndugu yangu, kusema ukweli sio siri, hayo yatakayompata asilie na mimi. Ailaumu nafsi yake.
Lakini kwa huyu wa sasa aliyemfanyia hivi Ratifa, hamna lolote takalomsibu.
Kwa hiyo hakuna lolote takalomsibu kwa hivi sasa. Ila kama ni yeye ndio aliyesababisha haya, tunakwenda kumwandaa Ratifa, kumfanyia tiba, matibabu, kumpatia matibabu Ratifa. Akiponya, kama atarejea, kama ni yeye, kama ni yeye Mama Kambili huyo mkwe wake, akirudia ili amrejeshe tena kule alikotoka, Hiyo hakuna cha msalie mtume.
Kwa hiyo tuseme saizi mmesamehe, mnahangaika na mzee wangu, sio kwamba tupo mbele ya kamera, tuzime kamera sasa tupige story vizuri.
Na kwa sasa sisi tumesamehe. Hapana, hapana. Hiyo sio siri. Sure kabisa nakwambia kama atarejea sisi tunakwenda
Sio atarejea, tuzime tu kamera tupige story sasa, utuambie bana, lakini kwa huyu aliyomfanyia Ratifa hivi naye bana inabidi naye tumpige kwa hata kapigo fulani hivi.
yeah.
Mzee wangu, hamna pigo atakalo.
Hapana. Kwa sasa sikiliza, nisikilize. Sisi mimi unajua na mkwe wangu, mimi namhesabu mama Kambile ni ndugu yangu. Ni ndugu yetu kwa sababu unajua watu mkishaoleana na watoto wakishazaa, wale watoto wakishazaa tayari tumeshakuwa ndugu, japokuwa yeye halitambui hilo.
Nakuwa ndugu.
Yeye anatambua ubaya tu. Lakini mimi natambua kwamba yeye ni ndugu yangu kwa sababu tayari tumechangia damu, mwanawe ameleta damu kwangu mimi.
Ni ndugu.
Watoto wamepatikana, na kama wamepatikana wale watoto mimi ni wajukuu zangu, wajukuu wa mtoto wa dada, wajukuu wa dada yangu ni wajukuu zangu, na yeye ni wajukuu zake, watoto wa mtoto wake wa kiume.
Kweli kabisa. Kweli.
Sisi ni wa familia moja, isipokuwa yeye hilo halitambui.
Yeah.
Yeye anachotambua ni ubaya tu anaofanya kumfanyia Ratifa. Sasa
Sio kwamba na Ratifa pia na yeye hatambui kabisa hilo, ndio maana hamheshimu mama mkwe wake.
mimi unajua nilimdadisi sana Ratifa. Nikamwambia Ratifa, hebu niambie tatizo nini kwa undani kabisa. Kwa sababu nilipata romance kwamba wewe unasikia umheshimu mama mkwe wako, unamdharau. Akanambia si kweli hizo mjomba, hizo habari. Na juzi na jana tu nilipowasiliana na mume wake Alex. Nilimuuliza Alex, tatizo ya haya yote yanatokana na nini? Nimepata taarifa kwamba eti mama yako haelewani na Ratifa kwa sababu Ratifa ni mjeuri na nini. Akanambia si kweli. Si kweli hizi taarifa. Mimi ndio kwanza nazisikia kwako wewe mjomba. Nani kakwambia? Ananiuliza mimi sasa. Anataka kunisikia. Nikamwambia nasikia tu watu wanasema. Sasa haya yote kusema ukweli namshangaa sana huyu mama. Nashangaa sana mama. Namshangaa sana mzee mwenzangu. Maana yule ni mtu mzima mwenzangu, lakini anafanya mambo ya ajabu ajabu kabisa. Hii kwa kweli too much. Siwezi kuvumilia hili swala.
Umsamehe.
Kwa sasa nasema kwamba haya kama aliyofanya mimi namsamehe, lakini haya tunayokwenda kuyafanya sisi hivi sasa, ajue kwamba kama atayarudia tena kutaka kumrejesha kule alikotoka Ratifa. Naamini Ratifa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huko tunakoelekea, huyu ataponya na hali yake afya yake itarudi katika kiwango kinachotakiwa, kinachostahili.
Okay, mtazamaji, huyo ni mjomba wake na Ratifa akiwa.